Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Darsa leo inshallah itakuwa ni kumalizia Surat As-Saff inshallah, lakini wacha tupitie hizi aya za 10, 11, 12 na 13 mbio mbio, kwa sababu yale tuliyoacha katika aya hizi tukamilishe, ili itakuwa lengo letu leo kumalizia aya ya 14. Lakini kuna baadhi ya mambo tumewachawacha katika aya hizi zilizopita. Kwa hivyo inshallah wacha tusome yote 10 mpaka mwisho, halafu baadaye tutaelezea inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn dhalika al-fawzul 'azim. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Ya ayyuhalladhina amanu kunu ansar Allahi kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyyin man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu ansarullah فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. نعم. آية 10. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, nikuonyesheni biashara itakayokuokoeni na adhabu iliyochungu. Biashara yenyewe tuminuna billahi wa rasulihi, umwamini Allah na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah. Baada ya imani inakuja nini? Aljihad fi sabilillah. Tena basi biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Tushaelezea aya zote zimetanguliza mali, kwa sababu mali ni kitu muhimu katika unsur min anasir alqital, lazima upate hichi kitu muhimu, kama ilivyokuja katika sura al-Hadid, hata ilipotaja anzalna al-hadid fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas, ba's kwa sababu madhubuti silaha ametengeneza na manufaa kwa watu. Kwa hivyo hapa inakuja hapa watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Nimesema aya moja tu katika sura Toba imetangulizwa nafsi kabla hii, wakati pale nafsi zinatakiwa na Mwenyezi Mungu anazitukuza nafsi baada ya kuziumba, lakini anapozihitajia kwa jambo dharuri imetangulizwa anfusikum kabla amwalikum. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Naam. Kwa hivyo bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ni khairi kwenu nyinyi kama mnajua. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kama mnajua. Haya inapatikana nini? Yaghfir lakum dhunubakum, jambo la mwanzo na kusameheni dhambi zenu zote. Wa yudkhilkum jannati tajri min tahti al-anhar, atakutieni katika mabustani yenye kupita chini yake nini? Mito kati yake, min tahti al-anhar. Alafu nini tena? Alafu wa masakina tayyiba, na maskani nzuri nzuri, Majumba mazuri mazuri, maskani na makasri mazuri mazuri ndani yake, fi jannati adn, ndani ya mabustani, ndani ya bustani hizi, bustani za milele, fi jannati adn. Kwa hivyo hapa kama alivyosema wamasakina tayyiba fi jannati adn, alafu akasema nini? Dhalika, haya yote haya, alfawzu alazim, huku ndo kufuzu hasa. Alfawzu alazim alladhi la fawzu fawqahu, hakuna fawzu kuliko hilo, milele katika pepo, ridha arrahman wassalam, qawla min rabbi rahim, alikuja kuamkia dogo hilo kubwa sana. Alfawzu alazim, unapata kumsikia mwenyewe Mola kwambeni leo nakuhalalisheni radhi zangu leo, hakuna kumshambulia mtu wala kughadhibika na mtu wala kukasirika na mtu. Sasa stareheni alkhuld mpaka milele, mkae huko peponi. Dhalika alfawzu alazim, ridha Allah wa naimu almuqim, neema za kuendelea, walhayati alabadiya, maisha ya milele na starehe za milele. Hakuna kuumwa, hakuna kuchoka, hakuna kutafirika, hakuna kugombana, hakuna wanazana ma fi qulubi min ghillin. Tunatoa ile undani na kila kitu tunatoa. Ikhwanan, watakuwa kama ndugu, ala sururin mutaqabilin, watakaa wakikabiliana katika nini? Katika makochi mazuri mazuri. Naam, hadha alfawz alazim. Alfawz alazim masiru linsan, yale anayompata binadamu ikiwa duniani ikiwa akhera, anaepushwa na shari, anapata neema, anaokoka na mambo mengi. Jua kwamba mitihani ipo katika dunia, lakini fawz adhim inaanza hata hapa duniani. Mwenyezi Mungu anakuelekeza katika kheri tupu. Dhalika alfawz alazim, zile kheri hizi ambazo zinakufanya wewe uchume zaidi thawabu, ili upate hizo kheri zinazokusubiri huko peponi inshallah. Na hii kalima fawz, kufuzu, kumetajwa katika aya chungu zima. Faman zuhziha anin nari wa udkhila janna faqad faz, yule anayezuiliwa tu asitumbukie motoni akapelekwa akatiwa katika pepo, faqad faz. Kwani kwa sababu hajaendekeza dunia, akasikiliza wasia wa Mwenyezi Mungu, wa mal hayatu dunya illa mataa alghurur, ni starehe za udanganyifu tu. Kwa hivyo hajatekeleza. Kwa hivyo hebu kaa ufikiri, taamal kwamba yule mtu kasimama, anapewa sasa hivi kitabu chake, anapokea mkono wa kulia. Fa ama man utiya kitabahu biyamini, atafuraha gani? Anapiga kelele na kuambia watu wake, fayaqul ha um ha um, tazameni tazameni, iqra'u kitabi, someni kitabu changu. Usifikiri nimepata bure. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na hakika. Dhanantu bimaana aiqantu anni mulaqin hisabi, nitapambana na hesabu yangu. Kwa hiyo nimejitayarisha vizuri kwa kukabiliana na Mola wangu ili nipate kitabu changu mkono wa kulia. Fa huwa fi 'ishatin radhiya, huwa al-fawzu al-azim. Waman, alafu Mwenyezi Mungu anasema man yusraf anhu yawmaidhin faqad rahima wa dhalika al-fawzu al-mubin. Waman yusraf anhu, anayetengwa na moto asiingie akatoa peponi, faqad rahima, basi Mwenyezi Mungu amemrehemu. Hutaki rehema za Mwenyezi Mungu, emridhishe kwanza kwa amali njema ili upate rehema zake. Faqad rahimahu, huwa ukishapata rehema za Mwenyezi Mungu amemrehemu. Wa dhalika alfawzu almubin. Hapa alfawzu alazim, utakuza alfawzu almubin. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, au sio? Dhalika alfawzu alkabir. Alfawzu alkabir, alfawzu alazim, alfawzu almubin. Zote hizi ni maana nini? Starehe za kila aina, kufuzu kwako wewe katika mtihani mkubwa wa maisha duniani, ukapata fauzi zote hizi, ikiwa mubin, ikiwa adhim, ikiwa nini kabir. Dhalika alfawzu alkabir. Allahumma ij'alna min alfaizin, Allahumma ij'alna min alfaizin. Kwa hivyo utaona kwamba dhalika alfawzu alazim ina maana kubwa sana. Naam. Na ukikaa ukitafakari na kutaamal yale yaliyotajwa hapa kwamba hii fawzu adhim ambayo baada ya kushakutiwa peponi, tajri min tahti al-anhar aljannat, mabustani mazuri mazuri, tajri min tahti al-anhar, mito mizuri mizuri na chini yake inapita, masakina taiba, majumba mazuri mazuri. Kwani watu wakienda maholiday na kwenda wapi watafuta nini? Watafuta penye mito, penye bahari, penye majumba mazuri mazuri, mabustani mazuri mazuri. Ndio hizo starehe za dunia hizo zote utazikuta huko. Na kama kwamba anasema hizi, anaambiwa yule aliyejitolea nafsi yake akafa shahidi, Basi huyu mtu yale aliyoacha duniani, kawacha watoto wake, kawacha nyumba yake, kawacha mali zake, kawacha kila kitu, lahiza starehe ndio atapata tawidh kule, atalipwa badala ya duniani. Haya yote aliyomkusudia yule zaidi kuliko hao wengine, kwa sababu yule aliyokosa haya atapata zaidi kuliko aliyoacha duniani. Kwa hivyo anabashiriwa kwamba nini huko mnakokwenda kuzuri. Kwa hivyo anaambiwa alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim malaika, wakati wa kufa pale anashuka malaika anaambia la takhafu la tahzanu wa abshiru bijannati allati kuntum tu'adun, anabashiria pepo ambayo walioahidiwa. Kwa hivyo hapa ikiwa alfawzu alazim ndio hiyo kwamba hata hawa waliokufa fi sabilillah jihadi wanaambiwa kwamba yako mambo mazuri na hata nini zaidi kuliko haya yaliyotajwa hapa, na mengine ametajwa sehemu nyingine mahurun ain na mengineyo na mengineyo, wa ukhra tuhibuna, na mengine haya mengine ndio mambo ya dunia haya ambayo hayana umuhimu mbele yaliyotajwa ya akhera. Kwa hivyo umeachwa mwisho kwa kutanguliza yale ambayo utakayopata peponi kwa umuhimu wake na utukufu wake, kwa sababu tufadhilishe akhera kuliko dunia. Haya ndio maisha hasa. Kwa hivyo wa ukhra na mengineyo, nini tena mengineyo, tuhibuna, ndio mnayapenda, kama kwamba ni itab, ni lawama, si mnapenda sana hii ya kule mnaacha yale, basi mnayatanguliza mimi. Wa ukhra, hayo mnayapenda nyie, tuhibuna, mnayapenda sana, basi myapende kwa kiasi ya kuyapenda, lakini lengo lenu zaidi yale yaliyotajwa kabla na mengineyo. Tuhibuna, mpate ushindi, mteke miji ya maadui zenu na mpate kungawira. Wa ukhra tuhibunaha nasru min Allah, mpate nasr, sifikiri nasr kutoka kwenu hivyo. Huyo huyo atakayekupeni pepo ndio aliyekupeni nasr na ushindi duniani, nasr min Allah wa fathun qarib. Na nakubashirieni kabisa fathi iko karibu, mtaiteka Makka, mtaingia. Hii aya inarudi waumini na inawapa nguvu, na msifanye mchezo wenu kama waliofanya siku ya Uhud. Mna mambo yanakuja, hata aya mwisho ni connection yake hapa tutaizungumzia sasa hivi inshallah. Wa ukhra tuhibuna nasru min Allah, mnapenda sio? Pendeni, si kitu. Mwenyezi Mungu atakujalieni ili muyapende, kwa sababu kama mtatekeleza maamrisho yake, pia mko katika imani madhubuti, mnashiriki katika vita, mnateka, kwa sababu lazima watu wabakie hai kwa sababu ya kuendeleza dini, na lazima watu wafe kwa sababu wakastarehe na pepo waliowekea Mwenyezi Mungu. Na haya anapanga mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa hikma kubwa. Haya mengine mnapenda, stareheni, lakini kinakuja vingine, vita vingine vinakuja, mtaingia katika vita vingine, na vita vingine mkifuzu hamjafa, mtaendelea kupigana. Mnayapenda na mimi nakupeni starehe za dunia pia mpate. Wa nasru min Allah fathun qarib. Basi haya Muhammad, wabashiri mu'minin, wabashiri yote haya ya duniani na ya akhera. Wabashiri almu'minin. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, kunu ansar Allah, kuweni wasaidizi wa Allah, wenye kunusuru Allah. Kama qala Isa ibn Maryam, kama Isa ibn Maryam alivyosema lilhawariyina, kuambia wanafunzi wake alhawariyin, man ansari ila Allah, nani wasaidizi wangu kwa Allah. Isa ibn Maryam alikuwa na wafuasi wake, kama wafuasi wa Isa wale wapenzi wake watiifu kwa ikhlas kabisa, ambao wanaojulikana disciples wa Isa 12 wao, hao ndio alhawari, hawari rasul, hawari Isa ibn Maryam. Na hapa Isa alikuwa anauliza kuthibitisha msimamo wao, je, haujabadilika? Uko ule ule msimamo wa kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake. Aliposema hivyo wakasema naam, tuko sisi tutakunusuru. Qala Isa ibn Maryama lilhawarina man ansari ila Allah, nani watakaonisaidia katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu? Qala alhawariyuna nahnu ansarullah, sisi tuko pamoja na wewe katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Tutaelezea kipande cha pili baadaye, lakini tujue kwamba hapa kwanza alhawari ni nani, na kabla hapa aya hii yenye kuleta maana kama hiyo, kama utatizama katika aya ya 52 katika sura Al-Imran, falamma ahassa Isa minhum al-kufra, maana kishaona wengi wameshaanza kubadilika badilika. Alipohisi tu kwa kati yao pana ukafiri, alitaka kujua wepi upande wangu, wepi hauko upande wangu.
Alipohisi kufra, qala man ansari ila Allah, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Qala alhawariyuna nahnu ansarullah, sisi ndio wasaidizi wako kwa Mwenyezi Mungu. Amanna billah, tumemwamini Allah. Wa washhad, nashuhudia ya Isa, bi anna muslimun, ya kwamba sisi Waislamu, ya kwamba sisi tumesalim amri kwa Mwenyezi Mungu, kila anachoamrisha atatekeleza. Kwa hivyo hii aya katika aya sura Al-Imran inatilia nguvu maana hii. Alhawari, alhawari ni nani? Alhawari ni yule mtu anayefuata kwa ikhlasi na unyenyekevu na kutekeleza kila kitu alichokiamrisha Mwenyezi Mungu au anachoamrisha yule mtu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna likulli nabiyyin hawariyan. Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema inna likulli nabiyyin, kila nabii anaye hawari. Hawari bi maana nasiri, mwenye kumnusuru na kumlinda, kama alivyosema katika vita vya Ahzab, nani atakayekwenda kwa kaumu kule akaniletea habari? Alafu kamchagua Hudhaifa bin Yaman. Lakini mtu wa mwanzo kupiga kelele akasema Zubair ibn al-Awam, ahad al-mubashirin bil janna, Zubair ibn al-Awam. Zubair akasema ana ya Rasulullah. Akasema tena, nani atakayekwenda kwa kaumu kule kwa Makureshi kuniletea habari, uingie katikati ya jeshi la adui alafu kate habari. Lakini Zubair ibn al-Awam akasema ana ya Rasulullah mara tatu. Halafu akasema kwamba huyu ndiye kigogo ambaye ninamchagua kwamba ni kweli mlinzi wangu. Akampa sifa hii, inna likulli nabiyyin hawariyan, hakika kila mtume anaye nini, msaidizi wake mwenye kumnusuru na kumlinda na kumkinga. Akasema wahawariya Az-Zubair, na hawari wangu ni Zubair ibn Awam. Na taban tukizungumza hawari na hawa alhawari rasul, hawari nabii, alhawariyuna ambao ndio wanaita the disciples of Jesus al-Masih. Hawa disciples 12 hawa ambao ndio walikuwa wakitii na kutekeleza yale maamrisho ya Isa alayhi salam. Na tukija maudhui ya laqab ya kama hiyo, ukisikia hawari rasul unajua Zubair ibn al-Awam. Katika laqab tunao watu wengi sana waliopewa laqab mbalimbali. Katika nini, ukisikia tu wewe mfano nani hawari nabii unasema Zubair ibn al-Awam. Nani muadhdhin rasul sallallahu alayhi wasallam unasema nani? Bilal ibn Rabah, muadhdhin rasul. Nani khatibu nabii sallallahu alayhi wasallam? Thabit ibn Qais. Nani mfano shairi nabii? Hassan ibn Thabit. Alikuwa akiwa na jambo neno kwa njia shairi la Hassan, wajibu hawa alikuwa anamtumilia Hassan ibn Thabit katika hii. Alafu nani alikuwa khadimu rasul sallallahu alayhi wasallam? Anas ibn Malik. Nani Asadullah? Asadullah Hamza ibn Abdul Muttalib, na yeye pia anaitwa Sayyidi Shuhada, mabwana mashahidi. Sasa ukitazama hawari ni kama sifa anaopewa mtu kwa kujulikana kwa jina lile hata badala ya jina lake. Nani upanga Mwenyezi Mungu uliotolewa katika ala yake kwa ajili ya kukata vichwa vya maadui wanaojaribu kunini kutaka kuzima moto wa Uislamu. Hao Saifullah al-Maslul huwa Khalid ibn al-Walid. Na Haris an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, nani mlinzi wake? Saad ibn Abi Waqqas. Nani habr al-umma? Habr kigogo na mwenye ilmu ya juu kabisa katika umma wa habr al-umma kapewa jina hili Abdullah ibn Abbas. Nani hakimu al-umma? Hakimu al-umma Abu Darda. Hizi zote ni laqab wanazopewa kama nani Hawari Zubair bin Awam na wengineo wanazo sifa, sio Zubair peke yake. Nani a'lamu an-nas, a'lamu al-umma bil halal wal haram, mwenye kujua kuliko watu wote nini halali na nini haram, Muadh ibn Jabal. Nani kama mfano Imam al-ulama يوم القيامة, nani yeye pia huyo Muadh ibn Jabal ndio alikuwa imam ulama. Nani hamamat masjid? Hamama kama njiwa wa msikiti, hatoki kila mara huko. Huyo anakuwa nani?
Abdullah ibn Zubair pia mtoto wa Zubair ibn Awam. Nani? Jaafar ibn Abi Talib amemwita Tayyar, ashahidi Tayyar, mwenye kuruka, sikakatwa mikono yote miwili katika vita vya Muta. Mwenyezi Mungu anampa mbawa za kuruka peponi atakavyo. Kwa hivyo anaitwa Tayyar, Jaafar Tayyar au shahidi Tayyar. Pia alikuwa na sifa nyingine, Abul Masakin, jinsi alikuwa akipenda masakini. Pia alikuwa na sifa nyingine, ashbahani khalqan wa khuluqan, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jaafar amenishabihi sana mimi kwa kimaumbile na kwa tabia. Na mtu kapata sifa hizo kubwa. Huyu nani huyu? Huyu ni Jaafar bin Abi Talib. Nani albahith an alhaqiqa? Unasikia albahith an alhaqiqa, Salman al-Farisi. Kateseka miaka nenda miaka rudi kuitafuta haki mpaka akafika Madina, akawa Muislamu, akasema hadha Salman minni min ahli bait, kapata ile sifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ahli bait. Kwa hivyo ukitazama sifa nyingi sana, katibul wahi wa jami' al-Quran Zaid ibn Thabit, na wengi wengi tukitaka kuelezea zile sifa na laqab walizopewa masahaba ziko nyingi, lakini zinatosha hapa. Kwa hivyo alhawariyuna hapa akasema nani atakayenusuru dini hii? Akasema sisi tunainusuru kama tulivyosoma katika hii nini hii darasa sasa hivi. Na hadi Mwenyezi Mungu kweli anataka kweli ana ya alladhina amanu kunu ansar Allah, anataka watu wa kumnusuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenye uwezo wa kila kitu. Hal kweli Mwenyezi Mungu anataka kunusuriwa? Ukitizama Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kunu ansar Allah, Mwenyezi Mungu hataki. Kwa hivyo mfano wake, mfano ana Mwenyezi Mungu anataka kukopa, na anasema man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana. Mtataamal na Mwenyezi Mungu kwa currency gani, aina gani ya dola, yen, pound, mtafanya biashara na nini? Kwa amwalikum wa anfusikum. Kwa hivyo man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, wasaidieni wadhaifu, wasaidieni mayatima, wasaidieni nini nini, nitakulipeni huku mkija kwangu. Bali duniani Mwenyezi Mungu anakutengezea mambo yako duniani kabla kwenda kule. Ukashtukia ghafla Mwenyezi Mungu akujalia kadha, ghafla leo umepata hiki, leo umepata la. Subhanallah, Mwenyezi Mungu analipa akisema la yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira, atamzidishia mara chungu zima. Haina maana kwamba nini, kwamba atampa akhera tu, la, hata duniani utashtukia ghafla riziki imekuja wenyewe bwana, sio riziki dudu, sio anaita si. Kwa hivyo ukitizama kwa hivyo Mwenyezi Mungu hataki kunusuriwa wana Allah, lakini nini maana yake hasa kusudio? Kwa sababu waman nasru ila min indillah, aya inasema waman nasru ila min indillah, hakuna nusra yote isipokuwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo matlubu min almu'min an yakuna jundi sayfun fi sabilillah, kuihami dini, kuilinda, kulinda kila kitu sheria yake. Kwa hivyo kila kilichokuwa cha muhimu katika dini unakuwa kulinda. Kwa hivyo aliposema hapa hal tatajiruna liliman wal jihad, Mwenyezi Mungu kishataja kule, fanyeni biashara Mwenyezi Mungu. Biashara gani? Adullukum ala tijarati tunjikum min adhabi alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, au sio? Kwa hivyo al-iman wal jihad mshatajwa, sio kwamba nini mfanye biashara na Mwenyezi Mungu kwa imani na jihad, kwa sababu hapa inapokuja kauli kama hii alafu ikisha ghafla inakuja ya alladhina amanu kunu ansar Allah. Ansar Allah katika vita? La, hapa si katika vita. Kwa nini? Kwa sababu Isa katika umri wake pamoja na hawariyun wake hajapigana katika vita kabisa vita. Kwa hivyo ansar gani kuinusuru nini? Bila shaka al-ansar hapa tofauti. Na ikiwa hii aya hii mwanzo imetaja inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyan marsus, anaonyesha jihadi. Na aya ya alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna. Kwa hivyo jihadi imetajwa. Je, hal hii ansar Allah katika jihadi? Wakasema la, hii si katika jihadi. Kunu ansar Allah almaqsud bil jihad zishatajwa aya chungu zima katika sura hii. Hal kunu ansar Allah almaqsudi sio jihadi, walakin tu'minuna wa tujahiduna, bimaana hapa nusrat hadha din fi kulli shay, Na thabati katika nini, matekelezo ya Mwenyezi Mungu, maamrisho yake na nini na makatazo yake, na kueneza dini hii na kufanya da'wa kwa ajili ya dini hii, huwa almaqsud. Pia ikiwa jihad imeshatajwa katika sura nyingine, haina haja kurejea hapa, isipokuwa nini, msimamo wa dini kama anavyotaka Mwenyezi Mungu kusimama kwa kuitetea na kuilinda na kuiendeleza dini, ili nini dini isimame. Kwa sababu unapokuwa kauli moja na kitu kimoja na mkatekeleza maelekezo aliyokufundisheni Mwenyezi Mungu, hapo mtakuwa nini? Ansarullah. Kama hawa ansar watu wa Madina, ansar wameitwa kwa nini? Watu walinusuru dini wakampokea Mtume sasa, isipokuwa watu wao wamekuwa involved katika vita, kwa hivyo wameingia katika vita na wametetea dini. Kwa hivyo ansar jamii ya nasir, ansar jamii ya nini? Ya nasir. Ya yule nasiri na mubalagha fi nusra, mwenye kunusuru kwa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo kunusuru maamrisho yake na makatazo yake na kuwa thabit katika dini, fi hadha din, na kutekeleza kile ulichoamrishwa, huwa hapo ndio unakuwa nini? Unakuwa mmekuwa min ansarullah. Taban kama tulivyosema kubainisha asbabu nasr, sababu za kupata ushindi, lazima muwe kitu kimoja: kumnusuru Mwenyezi Mungu, kufata maamrisho yake na maelekezo yote. Almu'minun wakinusuru dini yao katika utekelezaji maamrisho yaliyokuja katika dini na kufuata yale yaliyokuja katika sheria na amri na nahi, makatazo na maamrisho, wakiweza kuyapata katika shuruti hizi, basi hatuweza kushindwa kabisa. Waman nasru illa min indillah in tansurullaha yansurkum in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Kama mtainusuru na mkatekeleza maamrisho haya, basi siku zote mtakuwa mnashinda. Na mukhalafa, kwenda kinyume shuruti hizi, ndio inatia udhaifu, tafrika, watu kufarikiana, na hiyo mufara ndio na kwa sababu na inapotokezea kwamba Waislamu wanakuwa wanashindwa kutokana na nini? Fikra mbalimbali, malengo mbalimbali ya waumini. Kwa hivyo taban maelekezo ya Mwenyezi Mungu akifuatwa, waman asdaqu min Allahi haditha, hapana illa Allah wallahu hakim. Kwa hivyo hawawezi makafiri kwa salit, kwa control waumini illa idha khalafu hadha shart. Tazama Uhud imetokezea nini? Vita wa Uhud walikwenda kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawa ndiyo nini sababu ya kushindwa. Na kama ilivyokuja katika aya tutakayosoma sasa hivi kwamba nasema ni walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu idh tahussunahum biidhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin ala almu'minin. Aya inasema Mwenyezi Mungu alikutimizieni miadi yake vile mlivyokuwa mnawaua kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, mpaka mlipolegea na mkazozana juu ya amri na mkaasi baada ya yeye kukuonyesheni mlioyapenda. Umeona kuna ngawira, kuna nini, mkaasi tu ni ngawira, mmepopo kaeni mthibiti katika hii mpaka mwisho wa vita. Walipoasi wakenda kinyume na maamrisho ya Mtume, ikiwa hapo ndio kutokezea hazima na kushindwa. Wapo miongoni mwenu wanaotaka dunia, minkum yuridu dunya wa minkum yuridu al-akhirah, na wapo miongoni mwenu wanaotaka akhira. Ikisha kakutengeni hao nao maadui ili akujaribuni, naye sasa amekwisha kusameheni, na Allah ni mwenye fadhila juu ya waumini. Hii aya dalili ya kuonyesha kwamba nini? Kwamba Mwenyezi Mungu anapowatesti watu wakaona, anaona result yake na tija yake hivi, basi msije mkafanya tena, iwe darsa kwa wengine mpaka siku ya Kiyama. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wama kana Allah liyutli'akum ala alghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha faaminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun adhim. Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kwa nini kwa waumini kwa la ma kana Allah liyadhara, kuacha waumini ala ma antum alayhi, kwa vile waliokuwa nayo katika hali hiyo mlionayo, Mpaka apambanue wabaya na wema, wajulikane wabaya na wema. Mwenyezi Mungu hawachi tu mambo yakazozana zozana, lazima wapambanue baina wabaya na wema. Wala haiwi Allah kukujulisheni mambo ya ghaib abadan, liyutiakum ala alghaib abadan, lakini Allah Mwenyezi Mungu, walakin Allah yajtabi, humchagua min rusuli, katika mitume wake, katika wajumbe wake, man yasha, anamtaka. Faaminu billahi wa rusuli, muaminini, waaminini Allah na mitume wake. Intuminu wa intuminu watattaqu, kama mtaamini na mtamcha Mwenyezi Mungu, falakum ajrun adhim, mtakuwa na ujira mkubwa sana hapa. Kwa hivyo utizama kufuata maamrisho ayalosema Nabii Isa kuambia wafuasi wake, wapenzi wake, watiifu wake. Haya ndio mnaambiwa na nyinyi waumini, mwevyo kunu ansar Allah kama qala Isa, zama mfano wa Isa na watu wake wamethibiti katika dini, wamenusuru dini hii kwa utekelezaji yale maamrisho yaliokuja katika Qur'ani na katika nini, na wao pia katika Injili iliyokuja. Kwa hivyo qala alhawariyuna nahnu ansarullah, sisi naam tuko tayari. Wakadeclare kwamba wao wako tayari kuendelea kunini, kuihami dini. Fa nahnu ansarullah fa amana taifatu min bani israila wa kafara taifa, wakaamini walioamini na wakakufuru wengine. Fa Mwenyezi Mungu anasema fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim, tukawasaidia tukawatia nguvu wale walioamini dhidi ya maadui wao. Faasbahu dhahirin, wakawa ndio wenye kushinda. Faasbahu dhahirin, wakawa ni wao wenye kushinda. Hata waliposema kwamba wakati wao waligawika makundi mawili, walioamini na waliokufuru. Mwenyezi Mungu akawasaidia walioamini kuwashinda waliokufuru. Lakini kuna maelezo zaidi nataka kuelezewa hapa, nayo ni kwamba waumini wa kuamini kwao kuwa na utekelezaji wao ulionyesha kwamba wako waliomfuata Nabii Isa na wakatekeleza maamrisho yake, na wako waliompinga. Na kwa hivyo kuna waliosema kwamba waligawika sehemu tatu, sehemu ambayo wakimfuata Isa alayhi salam na hao ndio hawariyun na wenzao, na ambao wameendelea mpaka baadaye kufuata ile ile kuamini Mungu mmoja na Isa ni mtume, na hata wakabakia maruhban waliokwenda karne baada ya karne. Lakini wale waliokwenda kinyume, kuna grupu waliompiga vita katika Bani Israeli, sema Yahudi, wakataka kumua, wakamua mtu sie, wakafanya kila aina uadui dhidi yake. Na kuna grupu waliomwamini basi imani ilikuwa si sahihi, waliosema kwamba Mungu yeye Mungu, aliosema kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, waliosema kwamba miungu mitatu, inna Allah thalithu thalatha. Na hizi ni madhehebu mbalimbali za Kikristo ambazo zimeendelea kubakia na katika hali hii za imani zao kuna wanaokubali kwamba wao ni Mungu hasa kamili, Mungu huyo mkubwa ndo Mungu yeye, basi hujibadilisha kwa hivi mara hivi. Wakasema la, miungu mitatu lakini watatu wao ni mmoja, inna Allah thalatha, ndio Trinity wanaoamini wao, Mungu Baba, Mungu Mtoto na Mungu Roho Takatifu, lakini wote ni Mungu mmoja. Sasa vipi na kwa watatu ni akaelezea kwamba yeye ndio si kama nini, maji yanakuwa mvuke, yanakuwa maji, yanakuwa barafu. Kwa hivyo ni kitu kimoja. Sasa hivi inapokuwa mvuke hubakia maji tena au barafu? Sasa hivi inapokuwa barafu inakuwa mvuke au maji? Sasa inabadilika kabisa tabia zake na kila kitu. Kadhalika na hii pia, au sivyo? Kwamba akibadilika ikawa Mungu mwenye uwezo wa kila kitu, akawa Mungu ambaye alizaliwa, hapo tena kwa haileti maana, na kila mmoja anashuhudia udhaifu wake alipokuwa katika tumbo la mamake, alipozaliwa akawa anafanya mambo anayofanya binadamu yote katika kula na kuchoka na kuumwa na yote haya ni dalili. Kwa hivyo vipi atakuwa Mungu? Kwa hivyo utaona kwamba hizi khilafu zilizotokezea wakati wa Isa ibn Maryam ikawa ndo sababu kutaka kumua Mwenyezi Mungu akampaisha, ikawa ndo sababu pakatokezea mtafaruku, na hivi ndio utaona kwamba dini ya Kikristo mpaka hivi sasa utaona vitabu vya Biblia vya kila aina, tena havikubaliani. Waliokuwa kitabu chake kifupi, ingine kirefu, ina vitabu ndani yake 66 books na vingine 73 books, na sita wa Protestant na Macatholic 73.
Sababu hizi sura, wana sisi tunaita sura katika Qur'an, wao vitabu hivi vitabu saba, kwa nini hamkubali? La, inaweza kuwa sahihi, inaweza kuwa si sahihi, ndio reason yao kubwa. Lakini sisi 66 ndio vyetu sisi kamili. Sasa wewe unakitambua kama ile Biblia kwa moyoni, hasa ukitambui, lakini unapokuwa dhidi ya wasiokuwa ya Wakristo watakwambia naam, sote sisi Wakristo. Sababu wewe kuanzia sasa kiwache cha 66 chukua cha 73 kile kubwa. Sababu kwa nini basi? Kwa sababu zile saba si tunazipinga. Ala, yaani kitabu kile si kitabu kutoka kwa Mungu, na kimeandikwa na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake aliyosema pale pale yamedawiniwa na wa makutabu alwahi chungu zima walikuwa. Taibu hawa wameandika, yani watu waliokuja ambao hawajamuona Isa, according to John, according to nani, Peter na nani, Paulo naye kati na vitabu 27 ndani yake. Kwa hivyo ukitizama, yani khilafu zimetokezea ambazo wao wenyewe wanazijua, na ndio wengi kwa nini hawa dhalina waliopotea wanapoiona haki mbio mbio wanaingia katika Uislamu. Ndio utaona kwamba katika aina zote za watu wa dini mbalimbali wenye kuingia katika Uislamu sana ni watu waliokuwa Nasara. Walatijanna aqrabu mawadda alladhina qalu inna nasara. Na unasara ndio unatambulika katika Uislamu, sio Ukristo. Sio, hamna neno hilo katika buku katika Qurani, an-nasara walyahudu wan-nasara. Kwa hivyo an-nasara wao bianna minhum qissisina wa ruhban, na wala la yastakbirun, watakabbar. Wakisikia yale yaliyoshuka katika aya, wakipata mtu akamwelekeza, wa idha sami'u ila ma unzila ila rasul, pale pale utaona namna gani wanavyobadilika na kuingia katika dini. Tara ayunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq, wa kujua ile haki pale pale wakiona haki wanatoka machozi yanachuruzika. Kwa nini? Kwa haki. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba magrupu yaliyogawika, ikiwa mawili, ikiwa matatu, kama riwayat mukhtalifa, lakini kwamba kuna waliosema nahnu ansarullah fa amana taifa, kuna kundi walioamini min bani Israili, katika bani Israili, ni hao nazungumza katika bani Israili tu, wafuasi wa Isa. Wakafara taifa, na wakakufuru taifa. Ukisema kwamba hapa kwa nini basi hapa imetaja grupu mbili na wengine wanaleta tawili kwamba kulikuwa na makundi matatu. Hilo kundi la pili kafara, tunawagaika kundi mbili. Sasa siku zote ikiwa ni hivyo, ikiwa kunu ansar Allah, utaona Mwenyezi Mungu fayyadna alladhina amanu ala aduwwihim, tunawatia nguvu wale walioamini dhidi ya adui zao, faasbahu wakawa nini, dhahirin, wakawa ndio wenye kushinda. Wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa.